Naitwa Sheila Topoika. Mimi ndo Masai wenye wanauzianga dawa hapo Huruma, na niko na kikundi inaitwa The Rising Shujaa. Ni CBO, huwa tunafanya advocacy na kuweka the political class in check. Sawa sawa. So tumefurahi kukuja hapa na tunawaomba kindly tukuje public participation, tupiganie mambo ya hospitali. Sauti zetu ndio itafanya hiyo hospitali ipate ward. Sawa sawa. Bunge power.
Power. Bunge power. Muko sawa? Muko gangari? Vile mmesikia, mimi naitwa Jeremia Juma Rambo. Mimi ni resident wa Huruma, lakini a very concerned resident about development of Huruma. Nimezaliwa hapa, nimeishi hapa, eh? Na hapa ndio mimi napata makao yangu, hapa ndio inafaa nipate mambo yangu ya afya. Sasa mambo ya maendeleo, mimi ninasimama kidete na nitaungana na wale wanabunge ambao mko hapa hivi, tufanye kazi kwa pamoja to make sure Huruma Ward imeenda level ya juu. Tuko sawa? Bunge power. Power. Siku ya public participation next week on Wednesday, naomba wanabunge na mueneze hii ujumbe, wana Huruma watokezee kwa wengi. Tuko na hospitali moja peke yake Huruma Ward, si ndio? Na hiyo hospitali imekuwa ikiachwa kwa maendeleo. Tunaomba tutokezee kwa wengi, tukuje tuhakikishe tumeweka pesa kwa hospitali yetu, county itengeneze. Hata kama tunasema tumefailiwa in one way or another, tusifeiliwe kama tumenyamaza. Lazima tung'ang'ane tupate kile ambacho ni chetu. Iko sawa? Bunge power. Power. Mko sawa? Asanteni sana.
Watu wenye wameweka majina hapa tunawajua, na hao wenye mmewaona wawili hapa mnawajua. Kwa hivyo wako kwa hii shughuli, na hii shughuli inawahusu hao, sio hao peke yao, bali wanakuanga kwa niaba ya wakaazi wa Huruma. Kwa hivyo hii proposal ni nzuri. Wanapoongelea hospitali, nafikiri kila mtu anajua ni hii hospitali, sio ingine, ni hii. Na vile mnaelewa kweli tuko na shida hapo. Unapata kuna vitu mingi sana haziko. Hata kwa mfano tu mambo ya maternity wa mama, ukijifungua kidogo wanasema juu umejifungua vizuri waenda nyumba. Hawataki hata upumzike, utulie, kwa sababu hawana nafasi pale ya mtu kupumzika. Kwa hivyo lazima kama sisi watu wa Huruma, kitu kama hii ikiletwa hatuwezi kuzubaa. Lazima tutahakikisha ya kwamba tumekubaliana nao ili wapeleke huko mbele na tufanye nini, tupate yale matunda ambayo hawa wanakamati wa hapo wanaongelea. Kwa hivyo nafikiri hii kopi ndio nitabaki nayo.
Yeah.
Nitabaki na hii kopi na mtaipitia wale wanataka kuipitia, alafu hapa mwisho ndio tutaandika majina yetu na namba ya simu na una sign. Alafu tunapeana hapa chini, viongozi wa bunge tutasign, alafu tutawarudishia hawa wapeleke huko kwa bunge ya county, so that wakati budget inapangwa, juu bunge ndio inapanga budget, wakati budget inapangwa wapange budget ya kuweza kuweka facilities kwa hii hospitali. Unajua hospitali na I think iliwekwa level 4.
Ni level 4 na jina.
Ni jina tu level 4. Nafikiri Mudavadi ndo alikuja akafungua kama level 4.
Ukikatwa kidole huwezi fanyiwa.
Lakini ukienda pale hata hivyo unapata, nilipeleka mama mwingine anataka kujifungua, wakaniambia hakuna gloves, nipeleke West. Nikang'ang'ana na huyo mama na hakuna mtu wa kunisaidia. Nikakimbia, mama amenishika jacket na nguvu anataka nilifika West kama nimetoa jasho. Kwa hivyo tafadhali tusione kama ni mchezo. Hii ni kitu ya muhimu sana ya kwamba tusukume county watuwekee facilities hapo, kwa sababu hata sisi Huruma Ward ndio tunatoa pesa mingi kwa hii county. Hakuna ward inatoa pesa mingi kama sisi, lakini ikikuja kwa nini wakati tunagawana sasa ile mkate unapata sisi hatupewi. Unaweza pata ya kwamba kuna hospitali iko ndani sana huko mashambani, iko na dawa, iko na kila kitu, na sisi ambao tuko na watu wengi hapa Huruma Ward sasa tuko na wapiga kura zaidi ya 30,000, lakini unapata facility yetu ni poor. Unapata sasa hayo watu ya Kiplombe wanatibiwa hapo, Watu ya Huruma Ward hapo, Kipkenyo hapo. Kwa hivyo hata watu ya Kapsaos wanatibiwa hapo. Kwa hivyo inahitaji tusukume. Kwa hivyo ni kazi rahisi tu, tutaipitia. Labda naweza nitafanya photocopy mbili tatu, alafu mtu aipitie, alafu turudishe baada ya siku ngapi?
Tarehe 24 tutakuwa hapo, ni tarehe ya public participation, tutakuwa hapo na hao officers wa county wenyewe.
Tarehe 25 mwezi wa hii mwezi hii.
Hii mwezi.
Kwa hivyo leo ni 23. Kwa hivyo inamaanisha ni kesho tu. Kwa hivyo hata in fact tutaanza tu kupeana hapa, mtu asome some at least, alafu tuandike kufikia kesho jioni ama hiyo tarehe 25 asubuhi tuwapatie.
Yeah, tutakuwa hata wenyewe tunaomba.
Alafu public participation tafadhali tuhudhurie. Unajua hata hapa kwa bunge ukiuliza mtu kaunti ya Uasin Gishu inapewanga pesa ngapi kwa mwaka, mtu hana habari.
Unajua tumechagua hospitali peke yake, kuna vitu mingi vya maendeleo. Tumechagua tu hospitali peke yake.
Target ya revenue hapa ni ngapi? Hatujui. So mahali kama pale ndo utaenda upate tu kitu moja yenye itakusaidia, so that wakati unakuja kupeana argument yako hapa unakuwa na base of argument, unajua una argue kutoka wapi. Kwa hivyo mimi nakubaliana na hii na tutafanya hivyo, tutahakikisha ya kwamba tumeandika majina imeenda, so that watu wajue ya kwamba tuko serious kama ya kwamba hii imetoka kwa bunge ya Huruma. Tuna propose hii proposal, bunge ya Huruma imeunga mkono. Nafikiri ni hiyo tu Bwana Spika, kama kuna mwingine anaweza zungumza.
Tupo. Tunashukuru Mungu kwa muda huu na kwa umbali huu ambao ametuleta, na hata kwa sababu ya siku hii. Bunge inaendelea na tutaendelea na kutetea haki zetu kama wananchi. Tutaendelea kuitisha haki zetu kama wananchi na tutaendelea kujielimisha na kujua haki zetu kama wananchi. Ndio sababu ya bunge kwamba tuweze kuelimishana na kujua haki zetu katika serikali na haki zetu katika maeneo ambayo tunaishi. Kwa wale ambao hawanijui, mimi naitwa Francis Kiarie. Mimi ni mwanabunge na mimi ni mmoja wa wale ambao walichaguliwa jana kama mweka hazina wa bunge la mwananchi hapa Huruma Nyathiru. So tunawakaribisha wote na tunakaribisha kila mtu, watu wa tabaka mbalimbali, watu wa jinsia zote, watu wa kabila zote na watu wa mirengo yote na watu wa kila aina ya dini na kila aina ya mrengo, ili tuweze kukua pamoja na kuelezana na kuelimishana na hata kuhimizana kusonga mbele kama wananchi, ili tuweze kutoka kiwango kimoja hadi kiwango kingine. Kwa hivyo karibuni wote katika bunge la Nyathiru ili tuweze kuweka mawazo pamoja na akili pamoja. Mswahili anasema ya kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hivyo mahali hapa tunawakaribisha wote kama viongozi na tunawaahidi ya kwamba tutaendesha bunge hili bila kupendelea, bila ukabila na tukiwa tunaangalia kila mmoja wetu ili aweze kufaidika na bunge la mwananchi. Asanteni sana, karibuni.
Nilimuuliza, unajua kwa kushangaza, unajua alinijibu nini? Ate Wakisii kiongozi yao ni Silvanus Osoro. Ni aibu si aibu? Ni madharau si madharau? Sasa nikamuuliza huyu kijana mdogo ambaye anarukaruka ndio kiongozi wa Wakisii? Akasema ati iko ati Okundi Nyakundi na iko kijana ingine Muhindi ati ndio kiongozi wa jamii. Sasa nyinyi mtaongozwa na Muhindi? Ni madharau si madharau? Na mimi napongeza nyinyi leo kama jamii, mumetafuta kiongozi wa hekima, kiongozi ataheshimika Jamhuri ya Kenya, kiongozi ambaye ni mfanyakazi, na akija kwetu sasa kutafuta umaarufu, nyinyi mtaheshimika kama jamii, si ndio? Lakini nataka kuomba nyinyi, huyu Matiang'i mumetupatia, kama hamtafutie heshima nyumbani, Hakuna pahali ataenda, hakuna pahali ataenda. Lazima mtafutie Fred Matiang'i heshima nyumbani. Itakuwaje nyinyi mnasema Matiang'i ni kiongozi wenu, alafu vijana akina Osoro wanatukana nyinyi kwa mikutano, alafu mnanyamaza? Eh? Mimi nataka kuomba nyinyi, hi cousins, hi cousins, mimi nataka tukubaliane, ndio mimi niweze kutembeza Matiang'i mlimani to go and meet his cousins, na ndio watu ya heshima, watu ya mlima wa mheshimu, lazima aheshimike hapa nyumbani, si ndio? Nyinyi wa Kisii sio watu ya kuuziwa uoga, sio watu ya kutishwa. Sitaki mkubalie watoto kutukana Fred Matiang'i hapa Kisii tena. Harambee! Hata nilisahau kusikiza ground kwanza, niliingilia maneno mingi kabla tuelewane. Sasa Omogusii, eh? Nisikize ground. Sasa nyinyi wa Kisii hapa mnasemaje? Eh? Ati mnasemaje? Jamii ya Omogusii mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Hapa Nyamira, hapa Nyamira tulitembea hapa na Kasongo. Mimi sijaona mtu yuko uongo namna hiyo maisha yangu tangu nizaliwe. Na nyinyi mmeona mtu mwingine? Na tulikuja hapa na huyu Machogu. Na huyu Machogu ni kiongozi wa maana. Pale kwa baraza la mawaziri ndio alikuwa anang'ang'ana na Kasongo kutafutia Wakisii nafasi. Zile nafasi zote zilipatikana katika Omogusii land. Machogu akiwa waziri alikuwa anakuja kwangu, tunaenda kwa Kasongo, tunamwangalia macho kwa macho, tunamwambia patia Wakisii haki yao. Hapa Nyamira alikataa kupeana PS, si ndio? Ni mimi na Machogu tuling'ang'ana tukapata Solicitor General, huyu anaitwa Shadrack Mose, lakini PS hakuna, CS hakuna. Huyu Machogu akang'ang'ana, tukakuja hapa tukaanzisha University ya Kiabonyoru. Imekwama haijakwama? Imekwama haijakwama? Huyu Machogu akatafuta ma secondary school 68 kutoka government ya Kuwait ikajengwa. Utaona Kasongo hapa akija kudanganya nyinyi ati ni yeye alifanya. Mambo ya dams ya maji, damu ya Bonyonyu na ile ya Mawego imekwama haijakwama? Sasa nyinyi watu ya Nyamira mko na sababu yoyote ya kusema mnaweza unga Kasongo mkono? Sasa huyu Kasongo mimi namuelewa. Tukitoka next week ako hapa. Ako hapa. Mimi namjua wapi? Akifika ni cha mlimani. Akitoka next week hapa. Nyinyi ni mchanue. Pale mlimani tumempangia. Ni mtu ya uongo. Kasema kusikiza uongo ni bei. Huwezi sikiza uongo tu namna hiyo. Si ni muongo? Si atakuja kudanganya nyinyi? Ati apiga ile kazi Matiang'i amefanya hapa? Formula yetu pale mlimani iko namna hii. Sisi ni wafanyabiashara. Si ndio? Unajua Wakikuyu na Wakisii ndio wenye matatu. Kweli ama uongo? Ndio wenye kujambe. Kasongo akifika kwetu, tumemwekea bei ya kusikiza uongo. Si ndio? Na mimi nataka tuweke bei ya makuzo. Si ndio? Pale kwetu mzee ya nyumba kumi ama chief ama MP ama MCA ya Kasongo akiitana mkutano, kabla hujatoka kwa nyumba kwa mkutano unanyamaza. Ukiambiwa umpigie makofi anaongeza 2,000. Si ndio? Akitaka ucheke aone meno ya Mkisii aongeze 2,000.
Harambee! Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Kwa hivyo akija next week kuja kuleta uongo hapa, mtamlipisha bei kali, kwa sababu hii mtu ni muongo. Ameiba mali yote ya Kenya, anazunguka na pesa na gunia, wakiwa na ile mtu ya kwetu inaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Mnajua Soprano? Hiyo mtu hapo kwetu ni mtu ile anaitwa robot, si ndio? Anaitwa na Ruto, "Wewe Soprano." "Yes sir." "Kuja hapa sasa, chukua hii pesa kwenda honga Wakisii, danganya hao ni empowerment. Hii Wakisii ni watu ovyo, wadanganya danganye. Wewe Soprano, wewe tulia, kura tutapanga tu. Soprano ni bure, si bure? Mnataka Soprano hapa kwenu? Sasa tunataka muambie William Ruto, ukitaka kuongea na Wakisii, ukitaka kusema jambo lolote katika nchi ya Mgusii, utafute Dr. Fred Okengo. Wangapi wanasema mtu anataka kuongea na Wakisii? Na hii kazi ni rahisi. Hii kazi ni rahisi. Hii kazi ya kufukuza Kasongo, muulize mimi. Mimi ndio nilimweka kwa hiyo kiti na nitasaidia nyinyi kumtoa. Unajua kujenga ni kazi mingi, kubomoa ni rahisi. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Hii kazi ni rahisi. Hapa Omugusii mfunge chini ya Matiang'i na mpatie ruhusa akafunge Homa Bay, akafunge Migori, akafunge Kisumu, akafunge Kuria. Mtampatia ruhusa? Mkifunga hapa Nyanza, Kalonzo amefunga Eastern na huko Pwani, si ndio? Huyu George Natembeya na Eugene Wamalwa na Cleophas Malala wamefunga Magharibi. Huyu kijana Babu Owino na Sifuna na mimi tunafunga Nairobi, si ndio? Pale Mlimani mimi na Martha Karua na Justin Muturi tumefunga. Hii mtu atapitia wapi? Atapitia wapi? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Mumechukua vitambulisho? Mumechukua kura? Nyinyi Gen Z, kazi yenu ni kupiga kura, alafu kupiga picha results na kupeperusha katika Jamhuri ya Kenya, si ndio? Hi cousins. Hi cousins. Sasa mumepanga pahali nitalala? Eh? Iko ndizi? Iko nini ingine? Eh? Na baridi? Na baridi? Mumepanga? Harambee! So mumekubaliana tutembee na Fred Matiang'i? Na sisi tumekubaliana. Ndio nimalizie. Sisi vile umetuona hapa, tumekubaliana Kenya ni kubwa kuliko sisi zote. Sisi hatuwezi kujipenda. Tutaketi chini kati yetu, mimi Riggy G, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, George Natembeya, Justin Muturi, Martha Karua, tutatoa one person ya kung'ang'ana na William Ruto, si ndio? Na yule tutatoa, sisi yote tuunge nini? Wangapi wanasema tufanye namna hiyo? So ya mwisho nataka uliza, huyu kiongozi atakosewa heshima hapa tena? Hiyo vijana mtawakubalia? Na nimesikia mwingine anasema ati ni spokesman ya Wakisii. Eh? Ni muongo, si muongo? Sasa si wazee wamekuwa hapo wakiongozwa na Matundura mchana, iko spokesman ingine ya Kisii? Spokesman ya Kisii ni nani? Ate nani? Ate nani? Na huyo spokesman ni Bonoko? Eh? Eh? Aende asiende? Aende asiende? Mimi nimwambie nikimalizia, my cousins, ile hasara nyinyi mumeenda kama jamii ni kwenda kutafuta serikali kupitia broker, si ndio? Mliingia ODM, ilikuwa na mwenyewe. Mnaunda serikali pamoja, mnatafuta, mnakosa. Wanaenda, wana negotiate, wanagawa vitu, wanawacha Wakisii kwa mataa. Sasa Wakisii mko na watu wamesoma. Huyu Matiang'i ako hapa. Sasa nyinyi mtaenda kwa meza ya kitaifa kupanga mambo ya jamii yenu direct kupitia Fred Matiang'i, si ndio? Si huyo ndio mmetuma kwa meza?
Iko mwingine? Mimi nataka kuuliza kwa sababu iko wengine Bonoko wanauza ODM hapa. Sasa huyu Matiang'i msipomchagulia gavana wa chama yake, senator wa chama yake, wabunge ya chama yake, MCA ya chama yake, atafaulu namna gani? Si lazima mpatie askari ya kutembea naye, si ndio? Huyu kijana huyu Kibagendi, huyu kijana mdogo huyu ako wapi Kibagendi? Mimi nauliza huyu kijana ako wapi Kibagendi? Kijana mdogo. Sasa mimi nauliza wewe William Ruto, wewe unapambana na mtoto mdogo ya nini? Wewe sasa William Ruto, pambana na mtu ya rika yako, ya kilo zako, Fred Okengo Matiang'i. Huyo ndio wa kilo zako, si ndio? Si ndio? Harambee! Nisalimiane nikirudi nyumbani. Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Eh? Mtakuja siku gani? Mtaletwa na nani? Mtaletwa na nani? Huyu kiongozi wa jamii. Mimi finally nauliza Wakisii, if you want to get anywhere in this country, you must rally behind your leader to a man. 100%. Si ndio? Ndio huyu Ruto amheshimu. Si ndio? Na huyu Ruto amezoea kushikashika sisi na kuharibu mikutano. Sisi tunataka Wakisii, mukisikia mkutano ya Matiang'i imeharibiwa anywhere in the country, mnatoka mnafunga barabara zote, ndio anajua ni makosa kuumiza mtoto ya Mkisii. Si ndio? Si ndio? Hata mimi nikiwa your cousin, amezoea kunipiga kanisani. Mimi naomba pia munisaidie. Mtanisaidia? Mkisikia nimeshikwa, mkisikia nimepigwa mawe, mtoke mfunge barabara hapa Kisii, ndio ajue ya kwamba Riggy G pia ako na watu yao. Si ndio? Hi cousins. Tupendane. Tukae pamoja. Mimi niko hapa siku 3 na huyu ndugu yangu Fred Matiang'i. Sisi nataka tuongee na nyinyi, tutatafuta redio ya Egesa, tuongee ile maneno ingine ya nyumbani ya jioni.